Tuendelee kufanikiwa kwenye kazi yoyote ambayo tunatakiwa kuifanya, tupunguze malumbano. Tungeendelea kuwa na malumbano na sisi tungebaki, tungewaona wenzetu Indonesia wanaenda. Nini maana yake? Sasa kwa sababu sisi tumekuwa wa kwanza kuimplement mradi huu, ni vyema tukaonyesha yafuatayo. Moja, value ya fedha ya mradi ionekane. Tumepata fedha. Mradi huu una jumla ya dola za Kimarekani 7.8 million USD, 7.8 dola za Kimarekani milioni 7.8 ambayo inagawanywa kwenye nchi hizi sita, na sisi Tanzania kwa bahati nzuri tumepata dola 900,000 ambayo ndiyo itakayotumika kwa ajili ya implementation ya mradi huu. Kwa hiyo tunataka kuona value for money. Lakini pia value for money hii itaonekana vipi? Itaonekana kama sasa yale matumbawe ambayo tunataka kuyatunza, tunayatunza kweli. Nimeona hapa moja ya kazi ambazo mradi huu unataka kufanya, amezungumza kochea, ni capacity building. Capacity building kwa wanasayansi, capacity building kwa policy makers, capacity building kwa law enforcers, capacity building kwa community ambayo ndio users, lakini pia capacity building kwa organizations ambazo na taasisi ambazo zinahusika. Kwa hiyo tutaona kazi hii mtakavyokuwa mnaifanya, muangalie kwanza hilo swala la capacity building, lakini mwisho wa siku tukishajenga hii capacity, basi tuitransform au tuitranslate kwenda kule kwenye conservation.
Aina tofauti za matumbawe. Tunapozungumzia matumbawe tunazungumzia miamba ambayo samaki huzaliana. Katika bahari yetu tumehifadhi hii miamba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba samaki wanaendelea kuzaliana, lakini pia tunaendelea kupata chakula, lakini pia tunaendelea kupata pato kwa ajili ya taifa. Miamba hii ni muhimu kuitunza kwa ajili ya uchumi kwa ujumla, lakini pia kwa ajili pia ya kuhakikisha kwamba ule uzuri wa asili au kama ni urithi pia tunaendelea kuutunza. Matumbawe haya ambayo ni jamii ya pekee kabisa yanapatikana katika maeneo yetu kwa sababu Tanzania ni moja ya maeneo ambayo hii miamba ambayo inakabili vizuri mabadiliko ya tabia nchi imeonekana. Na tunapohifadhi aina hii ya matumbawe inasaidia kuhakikisha kwamba baadhi ya viumbe ambao walioko katika maeneo haya wanaendelea kuzaliana. Tanzania tuna maeneo ambayo yana viumbe ambao ni wa pekee sana. Tukitambua kwamba Tanzania tuna viumbe kama jamii ya samaki wakubwa kabisa duniani ambao tunamuita papapotwe. Kwa ukanda huu idadi yake inaongoza kule Mafia. Tuna zaidi ya samaki wale wakubwa kabisa duniani zaidi ya 200 na kitu. Lakini sasa katika maeneo hayo hayo pia baadhi ya maeneo ukitazama Tanga tuna jamii ya samaki anayeitwa Coelacanth. Huyu ni samaki ambaye alisadikika kutoweka muda mrefu sana, lakini jamii ya samaki ambaye anapatikana pia katika maeneo yetu ya bahari. Lakini tutambue pia kwamba kuendana na utumiaji wa samaki kwa ajili ya chakula kuna umuhimu wa kuendelea kuhifadhi hii miamba ambamo samaki wanazaliana. Kadri tunavyohifadhi pia chakula kinapatikana. Ukiacha chakula, tuna shughuli za utalii pia. Tunapoona wageni wanakuja kwa ajili ya kuzamia katika maeneo yetu ya bahari, wanazamia katika hii miamba na kuona aina hizi za samaki, lakini pia viumbe mbalimbali wanaoishi katika hii miamba. Kwa ujumla, miamba hii inasaidia vitu mbalimbali. Miamba ya matumbawe inasaidia mzunguko mzuri wa hewa katika maji, lakini pia inakinga zile nyumba zinazokuwa fukweni, inazikinga na mmomonyoko.
Mwaka wa kwanza wa mradi huu utafanya kazi kubwa sana ya kutoa uelewa, na actually wameshaanza hiyo kazi. Kwa mfano, wiki moja na nusu iliyopita walikuwa wilaya ya Kilwa kutoa elimu, na wanawaita wadau kutoka vijiji mbalimbali ambao tayari mradi umeshaainisha ambao unatunza matumbawe.
Unajua, kwenye jamii ya uvuvi tuna maeneo, kwa mfano, si wote mnamjua pweza. Tuna maeneo ambayo jamii wanafunga miamba, na hii miamba ni maeneo yenye matumbawe. Wanafunga miamba, baada ya miezi mitatu wanafungua. Wakifungua wanavuna kilo 40, tani 40, tani 28, tani 30 za nini? Za pweza. Unaona? Sasa zile jamii pia tumeziainisha na zenyewe ni wadau wa muhimu sana, kwa sababu wanafanya kazi kwenye yale matumbawe ambayo na wao wanapata nini? Faida. Lakini pia licha hivyo tumeainisha na jamii nyingine, ingawa hawafungi. Huu mradi tayari umeshafanya maainisho hayo. Kwa hiyo jamii, wanasiasa, watendaji wa kazi wa serikali wote wanatakiwa kupata uelewa wa lengo la huu mradi na maandalizi ya hii National Hub ya kujiweka vizuri ili tuweze kuvutia wawekezaji au donors kutoka nje waweze kuleta pesa zaidi na zaidi. Sio tulipoanza 2021 tu, iwe endelevu hata kwa vizazi vijavyo, ijulikane kabisa kwamba Tanzania ni national hub. Tanzania ni kituo ina taasisi ambayo inasimamia mambo mazima ya matumbawe.
Haya matumbawe ambayo yako katika ukanda wetu huu ambao Tanzania ni mojawapo, yanastahimili hali ya hewa ya mabadiliko ya tabia nchi kwa ujumla. Sasa kwa kuzingatia kwamba inawezekana hizi athari za mabadiliko ya hali ya hewa zinaweza zikaendelea kwa kipindi cha muda mrefu, kwa hiyo wakaona kama ni vema kwamba wafanye uhifadhi wa matumbawe haya kwetu, kwa sababu kuna mwingiliano. Hii yamkini kwamba kule yatakapokuwa yameharibika kabisa, basi huku kwetu yaweze kufanyika kama mbegu.